Hazina ya maendeleo ya maeneo bunge inaendelea kukua kinzani, huku bunge la kitaifa sasa likianza mchakato mzima wa kuunga mkono hazina hiyo kwenye katiba. Mswada huo uliofadhiliwa na mbunge wa Matungulu Stephen Mule na mwenzake wa Gichungu Robert Gichumu unashinikiza kuanzishwa upo kwa hazina hiyo na kutia nanga kisheria ili kuepusha kutatizika kisheria. Wabunge hao wanadai kuwa mahakama ya juu ilikiuka mamlaka yake ya kutangaza hazina ya CDF kuwa kinyume na katiba.
It is important for Kenyans to understand that when members of parliament speak of needing the CDF, they do not need it for themselves. With or without the CDF, the members of parliament have their salaries. And in fact, without the CDF, the workforce, the task is reduced. But Mr. Speaker, as we speak today, every day, and I'm sure I speak for all the members here, we get no less than 100 phone calls of children who are at home because they cannot get bursaries. So it is not the members who are suffering, it is the people. I want to announce, Mr. Speaker, that the one thing that unites Kenyans, and I had the privilege to write this constitution, everywhere we went, the one thing people supported was the CDF. And I will explain why we did not entrench it at the time. And I think we were wrong. We should have entrenched it at that time.
Mr. Speaker, I want to say, without mixing my words, that every item of the budget of this government, if it is not anything centering around the NGCDF and the NGAAF funding, it will not be able to reach to the Wanjiku. I know we've got other initiatives that the government want to use to be able to reach to the people, the Hustler Fund and the rest. This is the only fund, Mr. Speaker, that touches the lives of the persons at the ground.
Wanakashifu idara ya mahakama wakidai kuwa ilikuwa ikitekeleza viwango viwili, wakisema uamuzi huo ulitolewa kuhusu sheria ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge mwaka 2013 na sheria ya CDF mwaka 2015.
Today, if we don't have CDF, this marginalization would go to the regions that do not support, have not supported a particular government. These are the people who are representing the electorate and their children and their families and everything. So this NGCDF, in fact, I remember a parent telling me, if they block it, tell all of us Kenyans to come out to the streets because they know how they benefit or the children benefit.
Katika katiba. Mheshimiwa Spika, isingekuwa ni hazina hii, Mheshimiwa Spika, sijui Magarini ingekuwa wapi. Mheshimiwa Spika, wakati nilipochukua hatamu ya uongozi mwaka wa 2003, Mheshimiwa Spika, tulikuwa na shule mbili za upili, shule mbili pekee.
Haya yanajiri huku idara ya mahakama ikiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome ikiendelea kusisitiza kuwa hazina hiyo ni kinyume cha katiba.
Mr. Speaker, there are projects which had been earmarked in the education sector in terms of improvement of school infrastructure, vital facilities such as laboratories and libraries, Mr. Speaker, vital facilities such as police stations and police posts all over the country, which have either stalled or have not taken off as a result of this stalemate on NGCDF. Mr. Speaker, if you look at the impact NGCDF has made in the lives of ordinary Kenyans across the country, you would agree with me that anybody putting roadblocks on the path of NGCDF, anybody trying to outlaw NGCDF, anybody trying to make NGCDF in operation, anybody trying to make NGCDF not to come into operation, Mr. Speaker, is essentially an enemy of the people. There can be no greater enemy of the people than that person who is trying to sabotage NGCDF.
Masaibu ya hazina ya fedha yalianza mwezi Septemba baada ya aliyekuwa waziri wa hazina Ukur Yatani kutangaza kuwa serikali haitotoa pesa zilizotengwa kufuatia uamuzi wa mahakama kuu. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.